Abiria 179 wamefariki dunia huku wawili wakinusurika katika ajali ya ndege ya shirika la Jeju la nchini Korea Kusini. Ndege hiyo ilikuwa imebeba abiria takriban 175 na wahudumu sita. Ajali hiyo imetokea leo Jumapili, Desemba 29, 2024, wakati ndege hiyo aina ya Boeing 737-800 iliposhindwa kutua katika uwanja wa kimataifa wa Muan nchini humo kwa kutumia tairi zake, badala yake kutua kwa kutumia sehemu ya tumbo kisha kulipuka. Kwa mujibu wa ofisa kutoka Wizara ya Usafirishaji nchini humo, Joo Jong-wan, ndege hiyo iliyokuwa imebeba abiria kutokea Bangkok, Thailand kwenda Korea Kusini, wengi wao walikuwa wakitoka kusherehekea sikukuu ya Krismasi. Video iliyosambaa kwenye mitandao ya kijamii inaonyesha injini ya kulia ya ndege hiyo ikitoa cheche dakika chache kabla ya kupata ajali hiyo. Tovuti ya The Guardian imekinukuu chombo cha Yonhap kilichoripoti muda mfupi kuwa mamlaka nchini Korea Kusini zimethibitisha miili 65 ya marehemu 179 kuwa tayari imetambulika, huku miili 114 ikishindikana kutambulika kutokana na kuungua vibaya. Yonhap pia imeripoti kuwa mamlaka ya kupambana na majanga ya moto nchini humo imesema kuwa manusura wawili wa ajali hiyo walikutwa upande wa nyuma wa mkia wa ndege hiyo. Hata hivyo, wamepata majeraha ya kawaida. Kati ya waliofariki ni wanawake 84, wanaume 82 na 11 ambao jinsi yao haijatambulika kutokana na miili yao kuharibika vibaya kulikosababishwa na moto huo. Kwa mujibu wa mamlaka hiyo, abiria aliyekuwa na umri mdogo ndani ya ndege hiyo ni mtoto wa kiume mwenye umri wa mwaka mmoja na mzee zaidi alikuwa ni mwanaume mwenye umri wa miaka 78. Abiria wengine watano waliofariki katika ndege hiyo walikuwa na watoto wenye umri wa chini ya miaka 10. Taarifa ya awali ya uchunguzi kwa mujibu wa mamlaka hiyo ya kupambana na majanga ya moto nchini humo inaonyesha chanzo cha ajali hiyo ni ndege pori ambao wanadhaniwa kuingia kwenye injini moja ya ndege hiyo. Pia mamlaka hiyo imetaja hali mbaya ya hewa kuwa imechangia uwepo wa ndege pori hao kwa wingi, jambo ambalo limesababisha ajali hiyo, japo taarifa ya chanzo kamili cha ajali hiyo haijajulikana. Wizara ya Usafirishaji nchini humo imesema tayari waokoaji wamefanikiwa kulipata sanduku la kutunza taarifa za mwenendo wa ndege maarufu kama black box na kifaa cha kurekodi sauti ya wahudumu ndani ya ndege hiyo. Nanukuu, vifaa hivyo vitafanyiwa uchunguzi na wataalamu wa wizara kubaini chanzo cha ajali hiyo. Uwanja wa ndege unatarajiwa kufungwa hadi Januari mosi 2025, imesema taarifa ya wizara hiyo. Ofisa mtendaji mkuu wa shirika la ndege la Jeju, Kim Ibai, ameomba radhi na kutoa rambirambi kwa raia wa Korea Kusini na Thailand ambao wameguswa na ajali hiyo, huku akiinamisha kichwa chini. Kim Ibai amesema ndege hiyo haijawahi kuonyesha dalili ya kupata ajali wala kuonekana kuwa na hitilafu yoyote katika shughuli zake. Zaidi ya watoa huduma wa dharura 1500 wametapakaa eneo la tukio na tayari hali ya dharura imetangazwa nchini humo. Uwanja huo wa ndege wa Muan umekuwa na historia ya kukumbwa na matukio ya ndege pori kuingia kwenye injini za ndege, ambapo matukio 10 yameripotiwa nchini humo kuanzia mwaka 2019 hadi mwaka huu. Kitaifa, mamlaka ya usimamizi wa viwanja vya ndege nchini Korea imesema matukio ya ndege pori kuingia katika injini za ndege yamekuwa yakiongezeka kutoka matukio 108 mwaka 2019 hadi matukio 152 mwaka jana. Baadhi ya wataalamu wamekuwa wakidai kuwa ongezeko hilo la ndege pori huenda likawa limechangiwa na mabadiliko ya tabia nchi, mwingiliano wa ndege hao na hamahama ya wanyama hao hususan kwenye viwanja vilivyojengwa kando ya fukwe za bahari. Kutokana na tukio hilo, Rais wa mpito wa taifa hilo Choi Sang-mok ametangaza siku 7 za maombolezo kitaifa, huku maombolezo hayo yakitajwa kuanzia leo hadi Januari 4, 2025. Namnukuu, tunatoa salamu za pole na tumeumizwa na tukio la kuondokewa na wapendwa wetu hawa ambao wamepoteza maisha katika ajali hii ya kuhuzunisha, amesema Rais Sang-mok alipotoa taarifa kwa waandishi wa habari. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital kwa taarifa zaidi.